Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison tayari ameshasaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka miwili kwa shilingi milioni 130 za Kitanzania. Na unavyoambiwa mchezaji huyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao siku ya leo amezungumziwa na watu wengi sana. Ngoja tukwambie issue imekaaje. Sasa siku ya leo katika kipindi cha Sports Arena ambacho kinafanyika katika TV ya Wasafi, tumeona msemaji ama wakurugenzi wa GSM wamethibitisha na kusema kwamba wao wenyewe wamesikia kwamba Bernard Morrison siku ya leo atajiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande wao hizo taarifa zimewashtua sana, kwa sababu cha kwanza wanashangaa mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, kiburi alichokuwa anakifanya, ile kugombana na viongozi, pia kutokucheza, kusitisha mikataba, wanakishangaa amekitoa wapi. Kama basi Simba watamsajili mchezaji huyo, basi ndio wao waliokuwa wakimpa kiburi mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, kwa sababu ilipelekea mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison kuwa mkubwa kuliko timu. Yani alikuwa anajiona yeye ndio yeye, kwa sababu ukiangalia Morrison sio Mtanzania, yeye ni Mgana, lakini still alikuwa anafanya vitu kama yani ni Mtanzania kabisa, ambapo tunaona kabisa ni vitu ambavyo Hersi Said amethibitisha na kusema kwamba mchezaji huyo alikuwa ni wa kigeni, kwa hiyo angetakiwa atulie, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao ni mahiri sana na aliletwa na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo angetakiwa asikilize kile Yanga wanachokisema na sio yeye anachokitaka. Kwa hiyo nakwambia kwa upande mwingine Hersi Said amesema kwa kweli Simba kama itamtangaza Bernard Morrison leo kama mchezaji wa basi itakuwa imethibitisha kuwa wao ndio sababu iliyomfanya mchezaji kuleta vurugu na vitendo vya utovu wa nidhamu. Swala hilo lipo katika kamati ya nidhamu TFF, tunasubiri maamuzi yatolewe. Hayo ni maneno ya Engineer Hersi Said. Lakini pia Hersi Said alipoulizwa kuhusiana na ishu ya malalamiko hapo kule na Simba leo wanamtambulisha, basi Maulid Kitenge akamjibu na kusema kwamba huenda labda Simba wamechoka kusubiria na wanaona kama kesi haina mashiko sana na muda wowote mchezaji huyo atatambulishwa kuwa mchezaji wa Simba. Pia tumeona wadau wengi kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wameweza kucomment kuhusiana na swala la Morrison. Pia katika vyombo vingi vya habari siku ya leo vinavyohusiana na michezo ni kuhusiana na swala la Morrison kutua katika klabu ya soka ya Simba, ambapo tunaona mkakati madhubuti wa klabu ya soka Simba kwa sasa ni kupata mchezaji ambaye ataisaidia klabu hiyo katika mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Morrison ameonekana na fiti na ni mtu wa kupanda kwenye mipira na ataisaidia klabu ya soka Simba kupata matokeo uwanjani, ambapo tunamuona Morrison siku ya leo amekuwa ni gumzo kubwa kwa kweli, ambapo tunaona watu wengi wamemjadili kuhusiana na ishu yake ya kutambulishwa katika klabu ya soka ya Simba, japo kuna tetesi kwamba klabu hiyo kwa sasa inataka kuwa na kikosi kipana, ambapo tunaona mpaka sasa hivi wameshaweza kumsajili mchezaji anayofahamika kwa jina la Ibrahim Ame ama Ame Ali kutokea kule katika klabu ya Coastal Union ya Tanga, kama yeye anacheza na nafasi ya nyuma. Kwa hiyo naambiwa Ame Ali ataungana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambaye Morrison alitokea Ghana akaja kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, lakini tulimuona alianza kuleta visa vya hapa na pale baada ya kupata ofa nono kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Na kuna taarifa zinasema kwamba kiungo huyo wa Kigana ameweza kusaini kuitumikia Simba kwa mkataba wa miaka miwili kwa shilingi milioni 130. Lakini kwa sasa mashabiki wengi wanasubiria kumpokea mchezaji huyu. Kabla tujaendelea mbele, tuambie kwa upande wako, je, Bernard Morrison akitua Simba, je, ataweza kucheza lile soka alilokuwa akicheza Yanga? Na je, nidhamu yake itakuwa nzuri? Na kitu gani kilikuwa kikimfanya katika klabu ya soka ya Yanga aonekane kama yeye ndo kila kitu na akaanza kufanya vitu kama hivyo? Kwa sababu tumeshuhudia hata mchezaji anayefahamika kwa jina la Papi Kabamba Shishimbi ni mmoja kati ya wachezaji unavyoambiwa na wenyewe wamefunjiwa mkataba katika klabu ya soka Yanga na wenyewe kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini kwa upande mwingine Morrison naye ameweza kuvunjiwa mkataba kwa sababu hajavunjiwa mkataba, yani yupo katika kikosi cha Yanga, lakini huenda klabu ya soka ya Simba wamekaa mezani na kuvunja mkataba huo na kumtangaza mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison, kwa sababu Engineer Hersi Said siku ya leo hajazungumzia mambo ya mkataba. Yeye amesema kwamba atashangaa kama Simba wakimsajili na atawalaumu Simba kwa kuwa wao ndio waliopelekea chanzo cha ugomvi katika klabu ya soka ya Simba, ambapo tuna kati ya chanzo cha ugomvi kati ya Morrison na Yanga, ambapo tunaona Morrison mwenyewe sasa kuthibitisha na kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Yanga walikuwa wakimfuata na kumtishia, na ndio maana alikuwa akiogopa hata kutoka nje. Kwa hiyo Hiyo ndio story ambayo tumekusogezea mezani. Kwa hiyo tudondoshe maoni yako hapo chini, kwa upande wako unaliongelea vipi? Wewe kama ni mshabiki wa Simba, je, Morrison kweli akija katika klabu ya soka ya Simba atatulia, atoleta fujo zake kama alizowaletea mashabiki wa upinzani? Tudondoshe maoni yako hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusihi tu ni usubscribe channel yetu na utani notification, kwa sababu tutakuletea hilo tukio mwanzo mpaka mwisho endapo Morrison akisajiliwa katika klabu ya soka ya Simba kama walivyothibitisha. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.